Nipungue. Mwambie
Wewe uongezeke.
Ndiyo Bwana, mimi nipungue.
Mimi.
Hakuna. Wewe ni.
Imba wastahili. Wastahili sifa. Wastahili ewe. Mashakatala baba baba zila zula. Wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili Bwana. Wastahili sifa. Wastahili ewe. Shalabakatala baba zakatala. Oh, wastahili ewe Bwana, wastahili kupokea utukufu. Father, in Jesus' name, unastahili kupokea sifa, heshima na utukufu. There is no God to compare with you. There is no power to liken unto your power. There is no kingdom like the kingdom of God. Other kingdoms are powerless. Other gods are powerless. Sorcerers and the witches are powerless. Liposalazikatalaba. We declare you are the Lord, the maker and the creator of the heavens and the earth. Beside thee there is no other. Shakotoloboza. Rabazakatalabababozaya. We bless your holy gracious name. Bible says because of God's great love we are not consumed. For his mercies are new every morning and great is your faithfulness. We bless your name this afternoon. We declare your power in this place. We declare that your purpose in this house, it will be accomplished. We declare the purpose of God to raise up this ministry is going to be accomplished in the name of Jesus Christ. I declare, God Almighty, that there is To mankind. That he can change your plans which you have to mankind. Father, I bless you and I give you praise because you are worthy. You are omnipotent, omnipresent, omniscient. You are immutable God, above powers, above authorities, above dominions, above principalities. Oh my God, I bless you. We give you honor. Shakatarababosa. We bless you, we give you honor, and all the glory be unto you. We humble before your presence. We pray that God, we decrease that you may increase. We decrease that you may increase in our hearts. In the name of the Lord. We thank you, Lord, for the sacrifice of the blood of Jesus Christ that was shed on Calvary for mankind. We declare we are no longer under the chains of the devil. We are no longer under the chains and the bondage of the enemy, because Jesus broke every chain. We thank you. We appreciate you. There is power in the name of Jesus. In the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Shakataraba. There is power in the blood to break every chain. Tonight, chains are breaking. Tonight, chains are breaking. Tonight, chains are breaking. Every chain is breaking tonight. Kila minyororo inakatika leo. Shakatala bababosaka. Hiyo minyororo ya watoto it is breaking tonight. Every chain is breaking up. Every chain is breaking up. Every chain is breaking. Shakatoroboza. Ripazeketelemamazaka. Hiyo chain inapasuka, inavunjika. Lipoza yule Mungu alivunja chain ya Petero akiwa ndani ya gereza. He is the God who is on this altar. He is going to break your chain. I don't know the chain you are facing. Sijui hiyo chain imekukamata, lakini ninasema jioni ya leo, kila minyororo inapasuka, kila minyororo inavunjika. That chain is breaking up. It is breaking up in the name of Jesus Christ. Lord, I bless you. Lord, I give you glory, for every chain is breaking. In Jesus' name. Thank you, Lord. Lipashaka, we are ready to hear from you, God. We are ready to hear from you, Jesus. We are ready to hear from you. Open our inner man. Open our inner ears and our inner understanding, so that God, we may receive from you for the glory of your name. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We bless your name. Shakala Baba. Use your servant as a vessel to minister to us according to your will. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray and we worship you. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo sina message mrefu sana. Naomba Mungu anipe neema Ya dakika 20 tu peke yake. Amen. Nataka tusimukiwa tumesimama, usiketi chini. Kuna wimbo Mama Ruth ameimba. Ndio wimbo ninaipenda sana. Nataka Didas. Umeketi juu sana.
Vizazi hadi vizazi takufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo.
Hey!
Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi takufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Turudie na sauti yako, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Baba, kweli wewe ni Mungu wetu. Umeketi juu sana, umeketi juu sana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Tunapoenda kusikia kutoka kwako Baba, nena na mioyo yetu Bwana, nena na miili yetu siku ya leo, nafsi zetu zipone, maisha yetu yapone, hali zetu zipone, sifa na utukufu zirejee kwako. Nena nasi mchana huu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Naomba unitengenezee hiyo sauti. Iwe napendeza. Amen. Haleluya. Naenda kuleta neno la Mungu kwa muda mfupi sana. Naomba Mungu anipe neema na grace. Amen. Hello. 20 to 25 minutes. I'm done. Amen. Hello. Tunapoendelea kufungua kwa kitabu chetu takatifu Biblia, Fungua nami katika kitabu cha Mark 4:35 mpaka 40. Mark 4 5, Mark 4:35 to 40. My topic of this day, nitapatia hiyo ujumbe wa siku ya leo kichwa kuhusu kuamsha nguvu za kiungu zilizo ndani mwako. Kuamsha nguvu za kiungu zilizo ndani mwako. Amen. Halo. Nataka kumshukuru Bishop mama kunipa nafasi hii ili nikaweze kuleta neno la Mungu siku ya leo. Amen.
Amina.
Hello.
Hello.
I'm not one of the best preachers. Ndio ninajifunza. Amen. So mama na dada, thank you so much. Mungu awabariki sana. Amen. Hello. Sio huduma zote zinapeana nafasi ya watu kuhudumu. Amen. So tunashukuru dada. Thank you so much. Unatulea hakika. Amen. Hello. So Mungu akubariki sana. Amen. I want to bring your attention here. Nataka nikuulize swali. Ama nataka niongee na mtu naye huyo mmeketi na yeye karibu akuongeleze. Amen. Ama akuulize swali. Muulize hivi. Mungu akakupa masaa matatu ya kuishi, ungefanya nini? Muulize hivi. Leaders, Mungu akakupa masaa matatu ya kuishi, ungefanya nini? Only 3 hours. Amekujibu? Hello? Amekujibu? Sasa nataka ujiulize wewe mwenyewe, Mungu akanipa masaa matatu ya kuishi, naweza fanya nini? Umejiuliza hilo swali? Naweza fanya nini? Haya, wengi wanajiuliza nitawacha wapi bwanangu? Wengine anajiuliza nitawacha wapi watoto wangu? Ile pesa iko kwa Equity, nitaikula within this 3 hours. Hello? Bwana asifiwe sana. Hebu muulize, akakupa 3 hours unaweza fanya nini? Ya kuishi. Masaa mangapi? Hapa uko na watoto, uko na mzee, uko na pesa kwa account, Equity, pesa imejaa ama cooperative ile unaweza taja. Amen. Kama ni hii ya wamama inaitwa Women Financial Trust. Pesa iko wapi? Uko na chama 16. Halo? Na zote hii mwezi ya 9 zinaleta. Halo? Na umepewa 3 hours, unaweza fanya nini? Halo? Umepewa masaa mangapi ya kuishi? Na kisha uondoke. Unaweza fanya nini? Can somebody tell me? Unaweza fanya nini? Ingekuwa ni mimi, naambia Mungu anipe amani. Hello? Anipe nani? Anipe nini? Kwa nini? Kwa sababu katika Biblia kuna tajiri mmoja alisema, sasa Mungu, kwa raha yangu nikiangalia kuna chakula ya kutosha, niko na familia, niko na pesa ya kutosha, yeah? Niko na mali, in short, moyo wangu kaa na utulie.
Mwenzako chenye unahitaji ni amani. Mwambie chenye unahitaji ni amani tu. Unaambia Mungu, moyo wangu ulale ukiwa na amani. Ile dhambi yote nimefanya katika dunia hii unisamehe. Halo? Nitakapokufa nisifesi kiti cha hukumu, lakini nikae kwa mkono wako wa kuume. Utakapourejesha ufalme wako nihesabike kuwa mmoja wako. Ingekuwa ni mimi wewe ningesema hivi, lakini sasa wewe mwingine anasema kama ni Ondiek president wangu na vile nimemtafuta Emmanuel na Praise, nitawacha wapi mama Praise? Nimetoka kutolea yeye mali juzi tu. Mungu hapana. Halo, haleluya. Lakini wewe ungekuwa wewe, halo, ungefanya nini? Ama ingekuwa ni wewe Hezekia, unakufa, jiandae. Halo, unafanya nini? Unakufa dakika yoyote, umeletewa message, you will die. Utaambia Mungu nini? Hezekia alimkumbusha Mungu maneno yote mazuri yenye alitenda. Wewe utamwambia nini Mungu? Halo? Bwana asifiwe sana. Pale kwa ploti kwenye unakaa, God forgive. Amen. Mtoto wa jirani akigonga saa hiyo ndio umepakulia wako, unamwambia we hauna kwenu. Na huko kwao kimewaka kiangazi. Halo? Unaweza kumwambia Mungu nini? Nilifukuza mtoto wa jirani jana jioni. Halo? Bwana asifiwe. Injili ni kali. Amen. Haleluya. Watoto wadogo, ukiwa umepewa change pesa, uende kwa duka ukanunue sukari. Umepewa shilingi 200, ulete ununue sukari nusu, urudishe change. Alafu yule mhudumu wa duka anakupatia pesa nyingi kuliko ile ulipewa. Unaweza kuwa unafanya nini? Hiyo sasa ni ya watoto. Amen. Halo? Unaweza kuwa unafanya nini? John. Amen. Unaweka kwa mfuko. Unasema Mungu amefanya nini? Mungu anakujanga hivyo. Uongo. Eti ni bahati, eti Mungu imeshuka wapi? Umekula hiyo ni. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine umeingia kwa gari, kondakta atakulipisha. Hapo una nini ile ya kato unasema na si Mungu amgusa asinikumbuke. Halo? Kama ni wewe ungefanya nini? Mwenye hapo na Biblia ya Kiswahili si anisomee tafadhali. Mama Jo, utajirasimisha. Mungu akupe hiyo neema saa hii. Kabla utoke hapa utakuwa umepona. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hata Didas amesema kuna mgonjwa. Didas, kitambo utoke hapa, Mungu atakuwa ametumana huko. Mungu atakuwa ametumana huko, huko, huko. Huko, huko. Unaona huko mahali amelala kwa hiyo kitanda ama ni kiti, mahali amelala kwa hiyo nyumba, nguvu za Mungu zishuke. Kama hazijawahi shuka siku nyingine, zilete uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ng'ang'ana umpeleke hospitali na asitopona. Amen. Mimi ninakuanga Kristo wa injili ya Mungu. Kuna siku mtoto alikuwa mgonjwa, nikamwambia mama Grace, mwenye alitupa hao watoto ni nani? Na saa hii amegonjeka, ni siku ya Sunday, na ninataka kuenda kanisa. Mimi kanisa lazima niende, sitakosa kwenda. Amen. Mwenye alinipa hao watoto si ni Mungu?
Shughulikie kuanzia hapo. Amen. Halo? Alimpeleka hospitali baada ya daktari atafute ugonjwa, ilikosa. Halo? Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo atatumana kwako leo. Leo, leo, leo tu. Leo, leo tu, leo, leo tu, leo atatumana kwako. Amen. Wacha tusikie neno la Mungu linasema namna gani.
Siku ile kulikuwa jioni, akawaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo."
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia nani? Wanafunzi wake, tuvuke mpaka wapi? Ng'ambo.
Wakauchukua, wakauacha mkutano, akamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shari, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?"
Amen. Rudia verse 38. Verse 38 na 39.
Naye mwenyewe alikuwako katika sheli amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Amen. Amen. Haleluya. Nataka sasa unisikize. Tumesoma neno. Amen. Nataka sasa utege sikio kwangu. Amen. Yesu mwana wa Mungu akaambia wanafunzi wake, sasa na tuvuke ng'ambo nyingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu pande hii tushahubiri Injili, tushaieneza Injili ya Mungu. Kuna mahali tunahitajika tuenende. Halo? Tuvuke hadi ng'ambo nyingine. Walipoingia katika mashua, Yesu akaingia katika mashua na akajiwekelea na akalala. Amen. Wakabaki wanafunzi wake. Walipobaki wanafunzi wake na chombo kinaendelea kwenda. Amen. Walipofika katikati ya safari yao katika maji, dhoruba ikapanda, mawimbi ikainuka. Kumbuka waliko wapi? Sio kwa barabara, wako baharini. Hiyo boti tu, hiyo mashua ikiinama, ni nini itakuwa? Wote watakufa katika nini? Katika maji. Lakini Biblia yangu inaniambia kana kwamba dhoruba iliendelea kuwa kali sana, mawimbi yakapanuka yakawa makali sana. Amen. Lakini kumbuka, mwenye uweza ako katika chombo, lakini amefanya nini? Halo, Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wake waling'ang'ana sana, walifanya juu chini wasimwamshe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Halo. Lakini wakati mawimbi ilipowazidi na upepo mkali, ndiposa wakakumbuka hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mtu tumebeba, na huyu mtu lazima tumwamshe. Tukimwamsha hii upepo itatulia. Amen. Walimwendea mpaka mahali alikuwa amelala katika mashua upande wa nyuma, wakamwamsha, wakamwambia, "Rabi, wewe huoni twafa? Halo? Wewe huoni tumefanya nini? Tunakufa. Dhoruba ni kali, mawimbi ni makali, mashua yetu iko karibu kuzama." Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu akaamuka. Alipoamka akainua mkono juu ya bahari
Akaukemea upepo, akaiambia bahari,
Akaamuka akaukemea upepo na akaiambia bahari ifanye nini?
"Nyamaza, utulie."
Nyamaza na utulie. Halo? Yesu hakusitasita wakati aliamshwa, aliamka. Na wakati aliamka hakustuka. Halo? Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu angestuka, si wanafunzi wanastuka? Halo? Tumekimbilia kwake na bado yeye ndiye anaogopa kutuliko sisi. Tumkimbilie nani? Tumkimbilie Yesu. Wakati wa shida, wakati wa mateso, tumkimbilie nani? Yesu. Wakati wale walikuwa katika mawimbi makali, wako baharini. Na ujue baharini ni nini? Hiyo boti ikiovatani tu. Halo? Umekunywa maji kama wengine, kama Ondiek, ukinipeleka swimming pool mimi sita swim, sijui kuswim. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Alafu sasa nimejipata kwenye maji mengi yenye dhoruba kali, na hiyo boti imeinama upside down. What do you expect? There. Halo? Ni kumeza maji? Halo? Na kama nitakata roho, nitaenda wapi kama sikuwa nimejiandaa? Kama sina imani? Kama sina imani? Halo? Uliza mwenzako, kama ukikata roho utaenda wapi? Kama hujajiandaa kutakuwaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akaamuka. Wakati aliamuka, aliambia ile dhoruba, "Nyamaza," na upepo, "Nyamaza." Halo? Ninashukuru Mungu kwa nini? Kwa sababu amejawa neema na nguvu na utele wa nguvu. Bwana asifiwe sana. Haina haja ya kufikiria kana kwamba hii dhoruba itatulia. Hapana, aliamuka na kuambia dhoruba, "Dhoruba, nyamaza." Halo? Verse 40 inasema,
Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia, Mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?"
Hamuna imani bado? Nguvu zinashuka, uponyaji unashuka. Kama ni kazi unahitaji, ukimwambia Yesu, "Ninahitaji kazi," hiyo kazi inashuka. Kama ni biashara imekwama mahali, hiyo biashara ukimwambia Yesu, "Ninakuhitaji ushuke leo hapa," customers wajae, wanajaa tele tele. Nataka mtu wa kitambo afe. Haleluya! Nataka uchochee mtu wa kitambo afe, ndiposa mtu wa kiungu amke. Halo? Wakati walimwamusha Yesu, walimwambia, "Rabii, tunakufa." Halo? Wengine tumekata tamaa mpaka umefika mahali unaona hii ndoa haiendelei. Halo? Hii kazi haiendelei. Halo? Hii kanisa haiendelei. Amen. Tunataka tusulubishe mtu, a photocopy ya nguvu za kishetani, nguvu za kimapepo siku ya leo. Siku ya leo tuamshe nguvu za kiungu. Mungu akiamuka ndani yetu, hakuna chochote kitakachokutatiza. Kama ni maombi unatoka 24 hours, kama ni prayer and fasting, when you have God in your life, when you have God in your spirit, hiyo roho ya mapepo haitakutesa. Haleluya! Bwana asifiwe. Wengine kwa manyumba yetu panya zimejaa, sio panya, ni panya watu. Wengine kunguni zimejaa, mende zimejaa. Nani atakwambia hizo ni mende? Hao ni mende watu na kunguni. Halo? Umemwaga dawa haiishi. Vitu kama hizo ndizo tunataka zife leo. Tukiamsha Mungu aliyelala katika maisha yetu, kwa Mungu Shakes. Hello? He trembles. Hallelujah. Hata kama wametumwa mapepo 1000 kwako, ukiamsha Mungu aliye hai, akiamsha anawapembea, anawakemea, anawaambia hapa chako hakiko. Hiyo pepo ya ugonjwa sio sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo. Anaambia mtu kwamba hiyo maisha unayoishi sio sehemu yako. Amsha Mungu aliye ndani mwako. Amsha Mungu wa maombi aliye ndani mwako. Mungu wa kuomba, pray and fasting in your life. Amsha huyo Mungu. Halo? Wakati utakapogundua siri ya kuamsha Mungu aliyelala katika mwili wako, nataka nikwambie sasa hivi, mashua ni nini? Mashua ni mwili wako wewe. Halo? Mashua ni nani?
Mwili wako wewe.
Zile ministries zenye ziko ndani mwako, au ndio the disciples. Hello? Of all these people, disciples including you, on top of us there is God. Hello? But he is just asleep. He is just asleep. Anahitaji only one knock. Anahitaji kubishiwa kumoja tu. Mwambie Baba, ninataka uamke ndani ya moyo wangu. Maombi ianze kufanya siku ya leo. The prayer of deliverance ianze kufanya siku ya leo. Healing and deliverance in your house. My prophetess, iamuke ianze kufanya kazi katika kutembelea watoto, orphans and widows. Iamuke leo, ianze kufanya kazi. Haleluya! Tuamshe Mungu aliyelala. Hello? The boat, it signifies our body. Hello? The ministries God has granted in us. There is a ministry of teaching, ya uchungaji, a ministry of apostolic, a ministry of bishop, a ministry of what? Prophet, evangelist. Hello? Hallelujah. Iko ndani mwako lakini imelala. Lakini ukiamsha Mungu mwenye uweza, hicho kipawa kitachipuka. Hicho kipawa kitachipuka. Nguvu mpya itachipuka. Ugonjwa inayotumwa kwako, ikiangalia kwako inasema siwezi. Halo? Haleluya. Pepo ambayo inatumwa kwako kuchanganya watoto wako inasema huko hakuna changu. Kwa nini? Kwa sababu pale mtu mwenye anaishi pale ni mwenye uweza. Huyo mtu akisimama anakemea upepo baharini, hiyo pepo inatulia. Anatembea dhoruba baharini, hiyo dhoruba inatulia. Halo? Bwana asifiwe sana. Leo ninataka nikwambie uamshe mtu aliyelala, mtu wa kiungu. There is a spirit in you. It needs only one knock. Halo? Inahitaji kubishiwa kumoja. Hiyo roho iamuke ikemee maroho mengine yote yaliyotumwa na yanayojituma. Are you getting?
Yes.
Are you getting?
Yes.
Hello? Nikamwambia Mungu, hii mwaka Bishop amekuja na raundi hii hatujaweka bana Bishop. Na ujumbe mwaka huu kwamba tutaishi kwa milango iliyo. Halo? Mimi ni mmoja nimeishi kwa hiyo mlango imefunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni miaka mingi nimepanga kupeleka mahali kwa kina bibi, lakini sikuwahi peleka. Lakini mwaka huu tutatembea kwa mlango iliyofunguka.
Nikaambia Mungu, hiyo mlango ifunguke katika hiyo mahali, hata kama imefungwa namna gani, Mungu uamke ndani mwangu ukatende muujiza. Hello? Wakati economy ilikuwa mbaya, ndio nilipeleka mahali kwa kina bibi, sio saa hii imeteremka. Hello? Hallelujah. God offered grace in me. Hello? Why? Because ya kuchochea yule mtu aliye ndani mwangu, amka, wake up. Wake up. Hello? Bwana asifiwe sana. Hiyo inanifanya nikumbuke tukifungua mwaka, tukifunga mwaka na tukifungua mwaka, tulifungua hapa. Tulipaki mama watu ngapi? Tulipaki mimi, Bishop, mama, Noah, Joy na alafu we were feasted. We were feasted. Hello?
Hello.
We were feasted by somebody. Yaani ni mtu alikuwa anakaa mchafu mchafu. Hello? Huyo mtu alikuwa ana furaha. Tulikuwa kesho. I remember it ni kama ilikuwa yesterday. Alafu mimi nimeketi kwa keyboard. Kuna mtu alikuwa amekaa karibu na huyo mtu, huyo jamaa. Na imagine huyo jamaa anatetemeka. Na mimi niko hapo. Roho wa Mungu anakuja ananiambia, mpelekee hii fulana umevaa. Halo? Lakini sasa ninaachia nani hii keyboard? Halo? Ninaona huyo jamaa anatetemeka. Bwana asifiwe sana. Halo? That day, that very day, this year, ndio Roho wa Mungu alishuka. Sikuwahi omba hivyo siku zingine. Niliomba kana kwamba sikuwahi omba tena. Hiyo siku Faith Noah, bibi ya Noah, aliomba kana kwamba hakuwahi omba siku nyingine. We were deep in prayer. Huyo mtu all of a sudden he disappeared. Wakaondoka na dadi hivi, sijui waliongeanga aje. Halo? Huyo mtu hakuanga mtu wa kawaida. Amen. Huyo ni malaika alikuwa ametuma kwetu. Bwana asifiwe sana. Halo? Ni malaika alikuwa ametuma wapi? Kwetu. Jinsi nimetuma hapa siku ya leo juu ya maisha yako. Ninataka nikwambie uamshe mtu aliyelala katika maisha yako. Umwambie wewe mtu amuka. Wewe mtu wa maombi amuka. Wewe mtu wa kufunga na kuomba amuka. Wewe mtu wa kutenda mema amuka. Ondoa roho ya msherehe katika maisha yako. Huyo mtu wa kitambo na afe. Mtu mpya aamuke. Kama ni maombi tutuange maombi. Kama ni injili tuende injili. Tuachane na maroho mabaya. Mtu wa kitambo na afe. Tuamke tuanze na nchi mpya. Tuanze na safari mpya. Ndiposa mwana wa Mungu akaambia wanafunzi wake, tuondoke hapa tuvuke hadi ng'ambo nyingine. Nataka leo tuamke. Kanisa liamke upya. Tuvuke ng'ambo nyingine. Ng'ambo yenye amani. Ng'ambo yenye imani. Hiyo ndiyo ng'ambo Yesu anayohitaji. Hey! Nimetumwa leo kwako. Halo. Sijui unapitia nini. Lakini ninataka uchochee huyo mtu. Uchochee huyo mtu amelala. Umwambie nimeteseka ya kutosha. Amuka sasa, ninakuamsha. Ninakuamsha, nimeteseka. Halo. Kwani wewe ndio ulizaliwa bahati mbaya? Halo. Bwana asifiwe. Dada. Hii kanisa, kwani sisi ndio tuko mahali pabaya? Ama halo? Tuamuke tutoke tena. Tuondoke katika ng'ambo hii, ng'ambo ya mateso, ng'ambo ya kuugua. Tuondoke hapa, tupande mashua tukiwa na imani, tuende ng'ambo nyingine, ng'ambo ya Ni kijana na msichana. Halo? Haleluya. Siku ya leo ninakuletea ujumbe mwema kwamba uamshe mtu aliyelala. Huyo mtu amelala ako na nguvu. Ako na nguvu of your destiny. He has power. He has power over your destiny. He has power. He needs only one knock. Amke. Anza kufanya kazi. Halo? Anza kufanya nini? Wengine ni wahubiri lakini tumekalia vipawa zetu. Halo? Inaenda kuamka unaiambia wewe tulia. Halo? Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine ni prophetess. Umekalia hicho kipawa. Wengine ni waimbaji. Umekalia hicho kipawa. Halo? Wengine ni mabishop. Umekalia hicho kipawa. Lakini siku ya leo ninakuletea ujumbe kwamba amsha huyo mtu wa kiungu aliye ndani mwako. Akiamka anakemea hayo mapepo. Hizo fotokopi za nguvu ambazo ziko ndani mwako zinakuletea mafikiria mabaya zinazotumana zilete magonjwa kwako, kwa familia yako, kwa ndoa yako. Uamshe huyo mtu aliyelala. Akiamka maisha yanabadilika, anga inabadilika. Ninataka nimalizie hii. Pale baharini dhoruba ilikuwa imeshuka, mawimbi yalikuwa yameshuka. Kwako ni nini kimeshuka? Kwako ni nini kimeshuka? Kwa kina Petro, kwa kina Thomas, kwa kina Filipo kulikuwa kumeshuka mawimbi makali, lakini kwako leo kimeshuka nini? Ni nini kiko kwako? Ni nini kiko kwa ndoa yako? Ni nini kiko kwa maisha yako? Unastahili uchochee huyo mtu amelala, hizo nguvu za Mungu ziamuke tena zikutetee. Mahali unaenda unazuiliwa. Hiyo pale iondolewe, hiyo limitation iondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Halo? Bwana asifiwe. Verse 40, hapo ndio namalizia.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akamwambia, mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?
Hamna imani bado?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana,
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambia,
ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
ni nani huyu? Ni nani huyu? Halo? Akawatetee katika maisha yao, walionyang'anywa nyota zao akaachilie ziregeshwe kwao, waliopewa magonjwa, hiyo sio sehemu yao, iondoke katika jina la Yesu Kristo. Halo? Si usimame juu. Ili yangu ilikuwa kidogo. Sasa nataka hiyo ilikuwa theory. Nataka tuende kwa vitendo sasa. So, tufanye nini? Kwa vitendo sasa. Haleluya. Nataka tuamshe mtu nguvu ya mtu wa Mungu, mtu wa Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Halo? Ukimuita saa 7 ya usiku anashuka. Ukimuita asubuhi anashuka. Ukimuita mchana anashuka. Anaachilia uweza. Ukipiga simu kwake hakujawahi patikana mteja. Huyo ndiye mtu ambaye tunashusha hapa leo. Amke katika maisha yako. Kilicho kinakutesa kikuachilie. Hiyo anga inakutesa, anga ya maisha, anga ya ndoa, anga ya biashara iliyo kavu katika maisha yako iondoke leo, iondoke leo. Ukiamsha huyo mtu
Ndio
Biblia inasema hivi, verse 40. Hamuna imani hata sasa. Hello? Hamuna imani hata sasa.
Kuanza mbali sio mwisho wa kuelekea kwenye tunaenda. Kuanza mbali sio tiketi ya kutupeleka mbinguni. Kuanza mbali na kuenenda na yeye, hiyo sio tiketi ya kukuombea ruhusa kwa Mungu. Lakini chenye kinahitajika sasa ni uchukue hatua ya imani, uanze kuamsha mtu ambaye amelala ndani ya maisha yako, mtu mwenye uweza na mamlaka. Ukimwambia Yesu njoo, Yesu njoo, leta uponyaji kwangu. Ukimwambia Yesu njoo, leta kazi kwangu. Ukimwambia Yesu njoo, njoo, amuka, ninakuhitaji hapa, nimelemewa leo, pasipo wewe sitaweza. Ukiwa na imani, huyo mtu anaamuka, huyo mtu anaamuka. Hata kama tumefinyiliwa kiasi gani, hata kama tunachekelewa kiasi gani, siku ya leo ninaomba uchukue hatua ya imani, ukaamshe huyo mtu, ukamwambia amuka Baba, amuka Yesu, amuka kwa mume wangu, amuka kwa mzee wangu, amuka kwa mke wangu, akafanye kazi. Amuka Bwana, ukatende mambo makuu. Amuka ukafungue milango ya baraka ndani ya maisha yangu. Amuka ukafungue milango ya watoto wangu. Mzee wangu amekamatwa na pepo ya ulevi. Mzee wangu amekamatwa na anasa ya ulimwengu. Ninaomba Baba uliyelala uamuke leo, uamuke leo kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya huduma. Uamuke leo, uamuke leo. Yesu wa maombi, Yesu wa prayer and fasting, uamuke leo katika kanisa, uamuke leo katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui unapitia gani, mimi sijui, sitaelewa, kwa maana mimi ni sio malaika nikajue unapitia hali gani. Wewe ndiye unajielewa vyema, wewe ndiye unatambua matatizo yako, wewe ndiye unatambua huyo mtu anakutesa, huyo mtu wa msemee, huyo mtu wa kuombaomba, huyo mtu wa madeni ambaye amekulemea, huyo mtu amelala, aamushwe, aamushwe, aamushwe. Wake him up, wake him up, wake him up. Amsha huyo mtu, amsha huyo mtu. Wewe mama, amsha huyo mtu. Wewe mwanarika, amsha huyo mtu. Wake him up, wake him up, wake him up. A person of prayer, a person of prayer and bishop. Wengine wameonyeshwa maono wakiwa walimu wa Sunday school, wengine wameonyeshwa maono wakiwa prophetess, lakini umekalia unasema huyu ni Mungu, ni Mungu kweli ananena. Huyo mtu mwamshe, huyo mtu mwamshe, huyo mtu mwamshe, mwambie leo, amuka katika anga yangu, amuka unitetee katika anga yangu. Hii nyota sio yangu, ninataka nirejeshewe nyota yangu, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya maisha, ibadilike, ibadilike. Maisha ya kuishi katika roho ya madeni iondoke. Ukiamsha huyo mtu, hiyo roho inaondoka. Ukiamsha huyo mtu, hayo mapepo yanaachilia maisha yako, yanaachilia hali yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Ni nini hicho kinakutesa? Ni nini hiyo kinakutesa? Ni hali gani hiyo inakutesa? Ni hali gani hiyo inakutesa? Siku ya leo ikuachilie, siku ya leo ikuachilie. Hiyo hali ya mateso, hali ya watoto kukutesa, ikuachilie leo, ikuachilie leo. The God whom